Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako rafiki mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Salvation Message TV, na leo tutakwenda kumalizia kipengele muhimu sana ambacho ni mwendelezo wa somo lililopita kuhusu msimamo wa Biblia kuhusu kuoa mke zaidi ya mmoja na tukawa tunazungumza yale madai ya watu ambao wameona ni vyema kutumia Biblia kusapoti kitu ambacho si sahihi, hakiko katika maandiko matakatifu, lakini wamekuwa na dhana ambayo inawasukuma kudai kwamba Biblia ina kasoro, imebadilishwa na Warumi. Ndicho ambacho wanakitegemea katika kutetea hoja yao. Hivyo leo tunakwenda kumalizia kipengele ambacho tulimalizia katika kipindi kilichopita. Kabla tujaingia katika somo hili, tupate nafasi ya kuomba. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, endelea kufunua ukweli kuhusu neno lako, kuhusu maisha ya watu wako, ni namna gani tunapaswa kuishi kwa ajili ya kulitii neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mungu ni Mungu wa kanuni, Mungu wa sheria, Mungu mwenye utaratibu, si mwepesi wa hasira, mwenye hekima, mamlaka, heshima, utukufu, vyote vinaambatana naye. Ndiyo kiti chake cha enzi. Msimamo mkuu na imara usiotetereka ni wa Mungu peke yake. Hana kigeugeu. Anapozungumza jambo moja, basi linatekelezwa na halibadiliki kamwe. Kama tulivyojifunza katika kipindi kilichopita, tukasema kwamba ndoa ni Mungu anapowaunganisha watu wawili wa jinsia mbili tofauti, yani mwanamume na mwanamke wanaofanana au kuendana kiroho na kusaidiana, na Mungu anawafanya kuwa mwili mmoja, kwa sababu lengo kubwa ni kumtukuza yeye Mungu pekee. Na tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, anasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Andiko hili linaweka wazi kwamba Mungu akasema si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kama Biblia ingekuwa inaunga mkono ndoa ya mume kuwa na mke zaidi ya mmoja, basi andiko lingesema Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyu akae peke yake, basi nitamfanyia wasaidizi. Lakini kwa sababu Mungu ana akili na anajua namna ya kuufikisha ujumbe kwa wanadamu, akauweka utaratibu mzuri wa namna ambavyo tunaweza tukaelewa maandiko. Mwenye akili ataelewa. Biblia imesema nitamfanyia msaidizi. Alikuwa na uwezo wa kuwafanya wasaidizi wengi, lakini akasema nitamfanyia msaidizi mmoja, na kupitia hawa watu wawili basi dunia nzima itajaa. Hiyo hoja ya kwanza ya kudai kwamba tunapaswa kuwa na mke zaidi ya mmoja inavunjwa na andiko hili kwamba Mungu alisema atafanya msaidizi. Vivyo hivyo kama tunavyoambiwa kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tunaambiwa kwamba ni mwanamume atamwacha baba yake, ataambatana na mkewe, sio ataambatana na wakeze. Tunaposoma maandiko, basi Roho Mtakatifu awe anatutangulia, tusitangulize akili zetu na matakwa yetu, tutakuwa tunakwenda kinyume na kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu. Hebu turejee katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 ambapo anasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kama inaruhusiwa basi kupata au kuwa na ndoa ya mke zaidi ya mmoja, tuwe tunajiuliza swali hili kwamba je, mwanaume atatoka au ataachana baba yake na mama yake mara ngapi? Maanake ni kwamba mwanaume atakwenda kuoa mara ya kwanza, atarudi, atakwenda hata kuoa mara ya pili, atarudi kwa wazazi, atatoka tena. Roho Mtakatifu anapaswa kukaa katika akili zetu, atuongoze namna ya kuyafafanua maandiko au kulifafanua neno la Mungu vizuri.
Tusiende kinyume na kile ambacho Mungu amekusudia kwa sababu ya mihemko yetu. Kitu kingine, kanisa la Mungu halikui kwa sababu watu wameoa watu wengi na wanazaa sana. Naendelea kusisitiza kwamba tunamtaka sana Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu linakuwa hivi. Hebu tusome katika kitabu cha Matendo
sura ya 5 na mstari ule wa 14. Kuna maelezo ya kutosha yanayotufanya tuwe na imani ya namna ya kulikuza kanisa la Mungu vizuri. Hatukuzwi kwa kuoa wake wengi na kuzaana sana. Hapana, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni huu hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari ule wa 14, Biblia inasema hivi: walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi waume, wanaume na wanawake. Waliamini nini? Ukianza kusoma fungu la 12, labda tulisome, anasema na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Fungu la 13, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliowaadhimisha. Kinachojaribu kuzungumzwa hapa ni mwanzo au mwendelezo wa kazi ya wale mitume wa Yesu Kristo. Walipo baada ya kumpokea Roho Mtakatifu wakalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri mkuu, na baada ya hapo miujiza mingi ikafanyika kupitia kwao. Kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu wakafanya mambo mengi ya ajabu na ya kutisha ambayo akili za mwanadamu haziwezi kuelezea. Hivyo ndio mambo ambayo tunapaswa kuelewa kwamba mfumo wa kulikuza kanisa la Mungu ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunakwenda kuwaambia watu habari za Yesu, tunakwenda kuwaponya wagonjwa kwa jina la Yesu, tunakwenda kuwaeleza watu kwamba Kristo anakaribia kurudi. Hilo ndilo jambo ambalo linaleta tumaini na kulifanya kanisa likue, liongezeke idadi ya watu, lakini si kwa kuvunja sheria ya Mungu kwamba ati tuwe na watu wengi ili tupate watoto wengi. Mfumo wa kulikuza kanisa la Mungu hauko hivyo. Mungu hajatupa mbinu hiyo, lakini ametupa mbinu ya kuenda ulimwenguni kote na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, tukawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, lakini si kuzaa hovyo, kuzaa kinyume na utaratibu wa maandiko matakatifu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Lakini pia Wakristo hatuongozwi kwa kutazama mifumo ya dini zingine. Yaani dini yetu ni Kristo, tunaongozwa na maandiko matakatifu. Hivyo kama tutakuwa tunaenenda ati kwa sababu dini fulani wanafanya hivyo, nadhani tutakuwa tunamwacha Mungu na utaratibu wake. Tukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 20, tulikwisha kusoma katika kipindi kilichopita. Wana wa Israeli wakamwambia Mungu, tunataka tuwe na mfalme kama mataifa mengine. Yaani tumkatae sasa, tukatae uongozi wa Mungu na sisi tufanye kile ambacho dini zingine wanafanya. Si utaratibu wa Mungu. Na Mungu akamwambia Samueli, wasikilize, si kwamba wamekukataa wewe, wamenikataa mimi Mungu. Hivyo tunapokwenda kinyume na maandiko matakatifu, tukitaka kufanana dini fulani, basi Mungu wetu anatuambia tumemkataa yeye na tumegeukia katika miungu mingine. Hiyo hadithi inapatikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 na ile aya ya 20. Kama Suleimani ndiye anayeweza kuwa mfano kwetu, nakumbuka nilishasema kipindi kilichopita, basi tutakuwa tunapotea isivyo kawaida. Kama Suleimani ndiye atakayekuwa mfano kwetu, tutakuwa tunapotea. Kwa sababu gani? Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Hivyo kumbe kulikuwa kuna zama za ujinga, na Mungu akajifanya kana kwamba haoni yale yanayofanyika. Mungu akajifanya kana kwamba Haelewi kinachofanyika, lakini sasa hivi anawaonya watu wa dunia nzima watubu. Turejee katika maandiko. Mungu anaurejesha tena mfumo wa ndoa ya mwanaume mmoja kwa mwanamke mmoja, mwanamke mmoja kwa mwanaume mmoja. Ndiyo ndoa takatifu ambayo Mungu anaitambua, ndiyo ndoa halisi ya maandiko matakatifu. Hivyo msimamo wa Biblia kuhusu ndoa ya mke zaidi ya mmoja ni huu kwamba Biblia hairuhusu na wala haijakubali mtu kuoa mke zaidi ya mmoja. Zaidi ya hapo, Mungu anataka ndoa takatifu iwe na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Hawa ndio ambao wamebarikiwa kwenda kuzaa na kuijaza nchi. Mungu akubariki sana na umwalike Roho Mtakatifu wakati unasoma maandiko matakatifu akuongoze kupambanua neno la Mungu, usiende kinyume na kanuni ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu. Karibu sana katika kipindi kinachofuata. Asante sana.